Majina anaitwa Oscar Kiplagat, a youth from Rift Valley. Na mimi naona nataka nijibu ndugu yangu hapa. Naona anajaribu kusema vile tunastahili kusifu rais. Sisi vijana hatustahili kusifu rais. Mimi niko kwa hiyo broad government, hiyo broad based something hiyo. Mimi kidogo naona inatupotesha. Kwa sababu ukiangalia ule mtu wako treasury pale ni John Mbadi. Wanasema yeye ni expert. Ukiangalia ile pesa Sudi anabeba akipeleka kupea watu wa mlima ndio wa attend rally ya president, ni Sudi anabeba. Mimi nataka niambie hivi hii watu wa broad based government, kwa sababu tumeangalia pale hivyo Nyeri, vijana wanapewa bodaboda 3,000, 4,000, 5,000. Vijana karibu 1,000 wanapewa karibu 5,000 5,000, na wabebe watu wawili wawili, eti ndiposa wahudhurie ile rally ya president. President alituambia it was an economical tour. Ilikuwa ya kwenda miradi na kulaunch vitu. Mimi nimeona watu wa Meru wanaonesha kwa mtandao mtaro ya maji ambaye ati rais amelaunch, and people are here celebrating. Mimi napenda rais na mimi namtakia mema. Nilianza safari na kuambia rais, mimi natoka Sugoi. I'm your neighbor, I know you. Mimi nilianza na kumwambia vijana hapa Sugoi hawana kazi, affordable housing ziko at Eldoret, na mimi najua vijana ambao wamefanya mambo ya painting na nini nini, wakarabati wote wa mambo ya ujenzi, mimi nawajua wote, na hakuna hata mmoja anafanya kwa hiyo affordable housing. Mimi nilianza na hiyo swali unajua wakati ile tunaongea bunge power, bunge power. Sisi tunasema kama vijana tunataka ajira na accountability. Pesa yetu hizi pesa ni zetu. Unastahili kujiuliza mahali kama Uasin Gishu, mahali rais anatoka, hakuna even a single road ya tarmac project ambayo imewekwa, hakuna. Go visit Uasin Gishu, hakuna project yoyote. Na mimi I talk, naongea kama kijana from Rift Valley. I oversight the entire region. Usikuja kuniambia hapa tunaongea mambo ya Trans Nzoia, pia mimi naongea. Kuna kijana pale anaitwa Alan Chesanga. Is giving residents handout eti wapinge Natembeya. Ndio maana ulisikia kuna huyu Faruk na Sudi walianza kuattack Natembeya. Kuna mambo wanapangia Natembeya. Na sisi kama visionary youth, visionary leaders, we will protect visionary leaders. We visionary youth, we will protect visionary leaders. Natembeya is a visionary leader. Ndindi Nyoro is a visionary leader. Babu Owino is a visionary leader. Alfred Keter is a visionary leader. Na ukisikia mimi nakuja hapa na oversight Rift Valley, I know what I'm saying. Wale pale Cherangani, nataka niambie kwa sababu mimi na oversight Rift Valley. Hii maneno ya impeachment yenye wanataka kuleta ya Natembeya. I want to tell member MCAs from Cherangani constituency, my friend, usiingie kwa hiyo maneno. I am because I love that constituency, na mimi nimedeclare I'll be vying MP for that constituency. Tunataka kubadilisha hii taifa. Hatutaki mambo ya handout kidogo kidogo, hiyo tunakataa. Rais, do away with those people wanakuharibia jina. Ongea na watu, usitumie pesa kununua watu. Saizi hakuna Mkenya kijana ananunulika, hakuna. Tunataka kazi. I support this government, lakini vijana wanataka kazi. One region community, wazazi wanataka project. Hata Nyanza wanataka project, Coast wanataka project, Western wanataka project. Pia huko hivyo kwa ndugu zetu wa Somalia wanataka project. So Mr. President, wakati ile una visit huku, pia sisi vijana wako tukiamua kuweka price ndio tukusikize, tunataka 20,000 kwa sababu si mnasema serikali ni yetu. Tukiweka price tag, my friend, rais ataenda nyumbani. Kwa hivyo rais, fanyia vijana kazi, angalia vijana wanasema nini. Na hata hii bunge la mwananchi kuja panga hapa vijana. Huyu hapa spika ni mtu amesoma, hana kazi, lakini anapanga hapa maneno. Asanteni sana.
Mimi nataka nianze kwa kusema hivi. Tulia nani, oye, tulia hapo. Nataka nianze kwa kusema hivi.
Mimi naona watu ambao wanasupport Ruto, watu ambao wanasupport Ruto ndio wako na haja sana ya kujua Gen Z wanaleta nani. Mpaka nashangaa. People who support Ruto are very much interested to know Gen Z wanaleta nani. Gen Z wako kwa mambo ya governance. They are asking for good governance. They are asking for an end to corruption. They are asking for health care. They are asking for education. Na wewe uko busy kuwauliza mnaleta candidate mgani? I'm sorry to say you must be very stupid. Sorry to say that. These Gen Zs are busy asking for good governance, including for yourself. Wanasema corruption iishe, including for yourself. Na wewe uko tu busy kujua wanaleta candidate mgani kama presidential candidate. Na wewe kama wewe unazaa, kama wewe ni msumba, huko kwetu tunasema msumba wa uzai inaeleweka. Lakini kama wewe unazaa na unaona Gen Z wako na makosa, then I'm sorry to say you are stupid. Kama unazaa, because what these young people are asking are basic issues that are affecting us. Education, healthcare, good governance. Wewe unazaa na unasema ati hao hakuna kitu wanafanya na hakuna mahali wanaenda. Wewe hauzai, you don't have children. Please change your mindset. Change your mindset. Neno langu la pili nataka kusema, JB Muturi ambaye ni former AG, JB Muturi ambaye ni former AG amesema waziwazi kinagaubaga kwamba rais alimpeleka Dubai aende sign some documents with the Russian oligarchs. Alipouliza asome hizo documents wakamkataza, yeye akakataa kusaini. And those documents were worth 1.29 billion Kenya shillings, na hiyo pesa ilikuwa ikuje through the Ministry of Environment and Natural Resources. Na CS wakati huo alikuwa anaitwa Soipan Tuya, na pesa ikitoka nje ikija Kenya kisheria inafaa ipitie treasury, inafaa ipitie treasury. So what kind of deal was that? What kind of deal was that? And that is why we are told he was incompetent. And he has proved that he was incompetent because he refused to sign. He refused to sign criminal documents, which was supposed to do money laundering through the Ministry of Environment and Natural Resources to Kenya. Jambo langu la mwisho nataka niseme ndio na nitoke. Mimi nataka kushukuru watu wa Mlima, ile kazi mmefanya for the last 3 or 4 days ni kazi mzuri, na nilisikia mpaka gavana wa Nyeri County akiongea. Ruto alipoenda Nyeri County, gavana Kahiga Mutahi alihug Ruto. Ruto alipotoka, gavana Kahiga Mutahi akasema tulimkaribisha kwa sababu ya nini? Ya marupurupu. Na mimi nashukuru watu wa Mlima, kama mtakaa na hiyo roho marupurupu mfanye nini? Mchukue. Lakini kura mjue lazima huyu jamaa aende wapi? Nyumbani, kila mahali, hata kama ni Waluhya, hata kama ni Wajaluo, Wakisii, marupurupu chukua, lakini hatuwezi wacha ndovu izikwe na pembe. Asanteni, Mungu awabariki.
My name is Nicholas Kiplagat. I come from Rift Valley. Na mimi nataka ni focus na hii visit ya the president to Mount Kenya na mambo za 2022 elections, 2027 elections. So I know sisi wote tumeangalia the president akiwa Mount Kenya, na mimi am a very good reader kuangalia and to analyze the crowd of the people who are there. Mimi niliona watu wenye president aliwa address are generic group people ambao wamekuwa mobilized through political optics. Inamaanisha political optics ni kitu ambayo people are given money, like unatafuta 500 people wa motorbikes. I'm telling you what has happened there. 500 people wa motorbikes. Na watu wa motorbikes sana wanatuangusha hii Kenya because those are the crooks.
wenye wanatupea bad leaders, because kuna watu hawawezi watch TV, wanaona tu TV, and because of the crowd yenye wanaona president anaongelesha, they wanapata a negative view of the presidency. They think people are with the president, but in real sense that is a generic group, that is not an organic group. Watu walikuwa mobilized, 500 people wa motorbike wanapewa, wanabeba watu wawili. So in short, all the mahali president amesimama kwote, I can assure you the president alikuwa anaongelesha the same same people, wanatoka from one location to the next location. I can assure you that one. So Mr. Speaker, nataka niseme kuwa let us focus. Watu, anyone, unajua vijana wana pesa, so anyone mwenye anapewa 500, 200 wanalipwa. So let me tell you guys, 2027 elections, I can assure you, mimi na sympathize even with the members of parliament, sana sana from Mount Kenya, because I can assure you wote wataenda nyumbani. The only people who wata remain wenye wako na William Samoei Ruto are the MPs from Rift Valley and maybe Nyanza. And I want to tell you today, tarehe 4 mwezi wa 4, I can assure you William Samoei Ruto and Raila Amolo Odinga walitengeneza an agreement before AU. William Samoei Ruto 2027 election hawezi aka risk to go into an election that he will become a president maybe and ends up having a minority in parliament. What I can assure you, William Samoei Ruto will be the presidential candidate of ODM in 2027. Now, I sympathize with these MPs of Mount Kenya because I can assure you, nyinyi at the end of the day munaenda kusuffer because your people will take you home very early in the morning. So mimi I'm speaking without tribal lenses. Siongei kwa sababu William Samoei Ruto is a Kalenjin like me, but I can assure you, let us look beyond tribal balkanization. Tuangalie mbele sana. Let us have people, pragmatic leaders, people who are paragons of works in our constituencies, the likes of Babu Owino and the likes of Ndindi Nyoro. I can assure you will transform our nation. Lakini tukuja kuongelelea hapa this community against this community, we will be having retrogressive work in our country. Let us have progressive leaders so that we can ensure we can transform our nation as a whole. Thank you.
Thank you, Kiplagat.
Kwa majina naitwa Matthew Mbia. Yangu ni machache sana. Mimi sikulangi nyama. Thank you members. Bunge power. Kwa majina naitwa Matthew Mbia. Yangu ni mawili tu ama matatu. Mheshimiwa na hata kama unanidharau. So mimi ni mambo ni mawili. Mimi nasema hivi ndugu zangu, mimi Spika amesema vizuri, sisi wote ni Wakenya na hii shida inatukuza sisi, inakuza kila tribe. Na ukienda supermarket haisemi huyu ni Kikuyu ama huyu Mjaluo ama huyu ni Mkisii, sisi wote tunaingia hapo. Point yangu number 1. Mimi nasikia ndugu zangu wameongea ati Gen Z, Gen Z. Mimi nimetembea na nikitembea ile mimi majority wale watu wanaongea hata si Gen Z. Watu wamekasirika na hii serikali inaitwa Samuel Ruto. 2027, 2027, huyu Ruto anasema Gen Z anasema must go. Gen Z ni wa pili kusema Ruto must go. Shosho ule mimi amenisaa. Shosho ule mimi amenisaa. Acharizika na hii government. Ile pesa ilikuwa napata, ile serikali ilikuwa imepeana pesa wase wapati. Ule shosho analia apati hiyo pesa. Ya mwisho Ruto amecheza kati mbaya. Angalia vile Kibaki alikuwa anafanya kazi. Watu walikuwa wanauliza Kibaki ako Kenya hii kweli president? Yeye anaonekana akifungua mradi. Lakini president wa tumechagua akae kwa ofisi afanye kazi, anazunguka all over country akiwa kwa gari tu. Atafanya lini kazi? Eh? Sisi hatutaki campaign, sisi tunataka president tufanye kitu, tuseme hii kitu amefanya. Amefungua mambo nyingi. Afadhali afanye vitu moja 1 2 3 tuone amefanya hii. Amefungua vitu 100 lakini hakuna kitu amefanya hata mmoja. Nothing. Yaani vitimbi tu anatembea. Ya mwisho namaliza bwana Spika. Ruto ameona akichukua Mheshimiwa Raila. Mimi naheshimu Mheshimiwa Raila sana. Mimi namrespect. Lakini unaweza fanya vitu for 50 years kwa one week kuharibia. Unaweza fanya vitu nzuri for 50 years lakini one week kuharibia. Ruto ameona akichukua Raila atagain, lakini ndo amepoteza kabisa. I rate my case. Thank you.